Naam, bwana, ukizungumzia vita kubwa kwelikweli ya wanamuziki wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania, basi tutaweza kuitaja vita hii ya watu wakubwa wawili katika gemu hii ya muziki wa Bongo Flava. Yani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya WCB, yani huyu si mwingine bali ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, na mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, namzungumzia wa mtu mzima Konde Boy Jeshi Harmonize Bakhresa. Bwana, hawa ni watu wawili ambao wamekuwa na ugomvi mkweli kweli kweli, ugomvi mzito kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo inaenda kuhusisha watu wakubwa watatu katika mziki huu wa Bongo Flava katika upande mzima wa Afrika Mashariki. Bwana, kwa upande mzima wa Tanzania nitamzungumzia Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, na upande mzima wa Kenya nitamzungumzia mtu mzima hapa Willy Paul, lakini pia vile kwa upande mzima wa Tanzania pia nitamzungumzia mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, hao ni watu wakubwa watatu katika upande mzima wa Afrika Mashariki, katika upande mzima huu wa mziki wa Afrika Mashariki. Nitazungumzia hapa Diamondplatnumz, Harmonize na mtu mzima Willy Paul kutoka nchi ile ya Kenya. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Afrika Mashariki, na nikumbushe tu kwamba siku ya juzi hapo, siku ile tarehe 4 na tarehe 5 kulikuwa tamasha kubwa kweli, tamasha lile la Afro East Carnival, tamasha ambalo lilifanyika maeneo yale ya Tabata shule siku ile tarehe 4 na tarehe 5 ndio ilikuwa tamati kabisa tamasha hilo la Afro East Carnival. Nikumbushe tu kwamba tamasha hili lilikuwa limeandaliwa na timu nzima ya Konde Gang likiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Konde Boy Harmonize. Na tunafahamu kwamba tamasha hilo limekuwa likienda viral kweli kweli, watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwa sababu limekuwa ni tamasha ambalo limebeba wasanii wengi wa Afrika Mashariki. Ukizungumzia kwamba kuna Young Skills kutoka pale nchini Nigeria, kuna Otile Brown kutoka Kenya na wengine kibao ambao walikuwa takriban 43 ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa jambo fulani hivi ambalo limetokea siku ya leo limeenda kuonesha wazi kabisa kwamba Wakenya wakiwa kama ni watu ambao wapo karibu na nchi hii Tanzania wameingilia kati ugomvi huu ambao unaendelea kati ya mtu mzima Konde Boy Harmonize na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa record label ile ya WCB. Bwana, mambo ni moto kweli siku ya leo, yani mambo yamekuwa ni moto kweli katika upande mzima wa ugomvi huu wa Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz. Bwana, nikukumbushe tu kwamba tamasha hili la Afro East Carnival lilifanyika tarehe 4 na pia vilevile lilifanyika tarehe 5, na pia tunafahamu kwamba EP ya mtu mzima Diamondplatnumz ya 4 West of Hall hii ambayo inatarajia kutoka tarehe 4 ilimeahirishwa, tunafahamu kwamba inatoka tarehe 11 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, tunafahamu kwamba Diamondplatnumz na mtu mzima Harmonize, yani vitu vyao wamekuwa wakifanya kwa ushindani zaidi kabisa. Yani wakifanya mziki wakifanya mziki kwa ushindani, na pia vile wakifanya show wanafanya show kwa ushindani. Yani kila kitu wamekuwa wakifanya kitu kwa ushindani zaidi katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba watu hao wawili wamekuwa na ugomvi mzito kweli kweli, na tunafahamu kwamba mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz ndiye mwanzilishi wa kijana huyu ambaye anafanya vizuri kweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava, yani hapa Konde Boy Harmonize. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa anaweza kuandika mtu mzima Kili Paul ama Willy Paul kutoka pale nchini Kenya, na huu ni ujumbe ambao umeenda moja kwa moja kumlenga mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, kumsifia, na pia vile vile ujumbe huu umewataka Watanzania wote ama wanamuziki wote wa Tanzania wakae mbali kabisa na mtu mzima Nasibu Abdul na game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Hebu nakusomea ujumbe ambao anaweza kuandika mtu mzima Willy Paul, na pia vile vile tunakudadavua vizuri kwa sababu ameandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza, na tunakudadavua vizuri ili tuweze kuelewana vizuri kabisa nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu ambao ameandika siku ya leo katika page yake nzima ya Instagram. Hai bwana, Willy Paul ameandika ujumbe huu hapa, ameandika all myself Willy Paul and the Diamond can take the East African music to the greater 80. Nigerian did it with Davido and Wizkid. I am more than ready to take the risk. Wake up, stop sleeping. Bwana, ujumbe huu ameandika mtu mzima Willy Paul katika page yake nzima ya Instagram, na ameandika muda sio mrefu, ni masaa machache nyuma tu ameandika ujumbe huu na ameweza kushare katika page yake nzima ya Instagram. Bwana, narudia tena alafu tunataka kudadavua vizuri ambao ni nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu ambao ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Ameandika all myself Willy Paul and Diamond can take East African music to the great 80. Nigerian did it with Davido and Wizkid.
I am more than ready to take the risk. Wake up, stop sleeping. Bwana, huu ni ujumbe mzito ulikuwa uweza kuelewa kwa makini, na pia vile vile kwa kutafsiria hapa lazima tuende sawa kabisa, tuweze kujua nini ambacho amekilenga mtu mzima Willy Paul katika ujumbe wake huu ambao ameandika siku hii ya leo. Bwana, Willy Paul amemaanisha hivi, amemaanisha ke yeye Willy Paul na Diamondplatnumz ndio wanamuziki wa Afrika Mashariki ambao wanabeba muziki wa Afrika Mashariki kupeleka mbali zaidi, kwa sababu kwa upande mzima wa Nigeria muziki wao Nigeria nzima umepelekwa mbali zaidi kwa upande mzima wa Davido na Wizkid. Hivyo basi yeye kama yeye Willy Paul na Diamondplatnumz yuko tayari kabisa kukabiliana na majanga ambayo atakutana nayo katika kusafirisha muziki wa Afrika Mashariki kupeleka mbali zaidi katika level zile za international. Bwana, huo ni ujumbe ambao anaweza kuandika mtu mzima Willy Paul siku hii ya leo kwamba yeye na mtu mzima Diamondplatnumz ndio na muziki wa Afrika Mashariki ya pekee wawili tu ambao watahusika kupeleka muziki wa Afrika Mashariki mbali zaidi katika level zile za international. Nikukumbushe tu kwamba Willy Paul na mtu mzima Diamondplatnumz ni watu ambao wana ukaribu mkubwa kweli. Hata ukiangalia katika page nzima ile ya Wasafi Bet ni watu ambao wamekuwa wakisaidiana kwa hali na mali kufikisha Wasafi Bet katika upande mzima wa bet ambazo zitafanya vizuri kweli kweli katika upande mzima wa Afrika Mashariki. Bwana Willy Paul na mtu mzima Diamondplatnumz ni watu ambao wamekuwa wakisaidiana na pia vile ni watu ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa kweli katika muziki huu wa Afrika Mashariki. Lakini tukiangalia upande mzima wa Konde Boy Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akishirikiana na watu wengine kama wakina Otile Brown kutoka pale nchini Kenya na wengine kibao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakisaidiana sana sana na mtu mzima Harmonize. Lakini pia vile yani Willy Paul amekuwa akijitenga na upande mzima wa Harmonize na Alikiba. Yani Willy Paul yupo kwa upande mzima wa Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, na ndio maana amekuwa amemwandikia ujumbe huu mtu mzima wa Diamondplatnumz kwamba yeye na Diamondplatnumz ndio watu pekee ambao wanaweza kusaidia mziki huu wa Afrika Mashariki kufika mbali zaidi katika level zile za international. Bwana, nikukumbushe tu kwamba moja katika listi ya lineups zile za watu ambao perform katika jukwaa lile la Afro East Carnival, Willy Paul amekuwa ni moja kati yao ambao amekuwa away katika listi hiyo. Yani katika upande mzima wa Kenya tunaona wazi kabisa kwamba alikuwa Otile Brown na wengine, lakini Willy Paul akupata nafasi hiyo, ndio maana ameandika labda ujumbe huu mzito kweli ambao unaweza kumkela mtu mzima Konde Boy na kumpaisha mtu mzima Diamondplatnumz katika page yake nzima hiyo ya Instagram. Bwana, ukiwa kama mdau, unashika comment yako tuambie kwa maoni yako, nadhani ni kweli na ni sahihi kwa Willy Paul alichokiongea kwamba ndio wasanii pekee katika upande mzima wa Afrika Mashariki wataweza kusaidia game la muziki wa Afrika Mashariki kufika mbali zaidi kwa upande mzima wa Diamondplatnumz na upande mzima wa Willy Paul katika pale nchini Kenya, ama sio sahihi? Dondosha comment yako tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile nikukumbushe tu kwamba ngoma ya mtu mzima Konde Boy Bakhresa iko tayari kabisa, hivyo ndani ya wiki hii itakuwa wazi kabisa katika mitandao yote ya kijamii na itakuwa wazi kabisa katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time see you again.